Kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishina msaidizi Blasius Chatanda amesema hayo mbele ya mkuu wa wilaya Bariadi Lupakisyo Kapange wakati wa zoezi la upandaji miti lilowashirikisha askari wote na hivyo kupanda eneo la jeshi hilo.
Tuna plani kupanda kwa uchache angalau miti kati ya 15,000 mpaka 20,000. Ndio kusudio letu, na maeneo ya kupanda yapo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mnavyoona tuna mpaka kule bado tunahitaji kupandwa, na kusudio sote tunafahamu, pamoja na kutekeleza maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia nasi tufahamu umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kwa kulifahamu hilo, tukaona ni vema nasi tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia tujue kwamba utashi unatupeleka kupanda miti.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Bariadi Lupakisyo Kapange anaeleza walivyojipanga upandaji miti.
Tumekusudia kupanda miti milioni 3 kwa mwaka huu, kwa maana halmashauri zote mbili, Bariadi mjini na Bariadi vijijini. Kwa niwapongeze sana, lakini pia nipongeze uamuzi wako kwamba zoezi hili litakuwa ni endelevu, na sisi kama serikali tukuhakikishie kwamba tutaendelea kutoa miche kwa kadiri ambavyo mtahitaji. Sisi tumejipanga, lakini kimsingi ni kwamba nishukuru kwa kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza tupande miti na kwa nchi nzima, na kwa misingi hiyo hakutamka taasisi gani ipande, alisema Watanzania. Na kwa sababu nyinyi mmejitambua kwamba nyinyi ni sehemu ya Watanzania, mmeamua kuunga mkono hiki. Na hili hapa, jambo hili ndilo ambalo linatofautisha kati ya kiongozi mmoja na mwingine.
Mkuu wa polisi wilaya Bariadi Husa Mwaikambo anaeleza umuhimu wa upandaji miti na kuahidi kuilinda.
Kama mnavyojua, nchi inageuka kuwa jangwa. Kwa miti tunavyopanda hapa ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mvua haiwezi kunyesha bila miti. Kwa tunawaasa na tunataka jamii yote, idara za serikali, maeneo mbalimbali, makampuni wahamasishe watu wapande miti. Miti ni urithi wa kesho, kwa sababu tabia za nchi zinabadilika.